Msikilizaji, karibu katika sehemu hii ya tatu ya simulizi inayoitwa Dhoruba. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, msimulizi ni mimi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Lakini unaweza ukawasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kwa haraka zaidi, basi pakua application ya SMix app inayopatikana Google Play Store. Karibu katika sehemu hii ya tatu. Naam, muda wa michezo ulifika. Alionekana Mina akiwa amevalia shati la Strom. Sasa utavaa nini? Si unajua mimi mtoto tajiri, niko na sare nyingine. Mina alimtazama na kujikuta akitabasamu. Mbona naanza kukuona mzuri? Aliuliza Strom na aliitwa. Alipewa jezi nyingine na alivaa, kisha akaingia ndani ya uwanja akimtazama Mina. Mina! Aliita Fusum, rafiki wa Mina. Leo umevaa shati la mume? Amna, nguo yangu iliharibika tu, alijibu Mina. Na Fusum alisema, ninatamani kabla sijamaliza form 6 niwaone jamani, mkiwa wapenzi mtanikomesheaje huyo Sara? Dada bwana, amna, amenisaidia tu, alisema Mina na kutabasamu. Mina, aliita Strom akiwa uwanja wa netball, na Mina alimtazama. Hii ya kwako hii. Strom alifunga goli na wanafunzi walishangilia, huku Fusum akisema nimeipenda hiyo. Yuko wapi huyo kiherehere nimtizame usoni? Alimtafuta Sara na alimwona akiwa amevimba kwa hasira. Sara, aliita Kingston, naye alifunga goli na kusema kwa ajili yako. Fusum alitazama na kusema linanikeraga mimi hili li Kingston, yani utadhani li baba lake ni lingine. Mina alicheka tu. Muda wa mapumziko ulifika bwana, na Sara alipeleka maji kwa Kingston akidhani atamkomoa Strom ambaye alitabasamu na kumfuata Mina, kisha akampatia taulo na kumwambia, nimetoka jasho kwa ajili yako, vyema unifute. We vipi wewe? Hebu toka hapa. Saa tutizama. Bas nifungulie maji. Strom, aliita Sara, na Strom akamwambia, nifungulie niende. Strom, mwalimu aliita tena kwa mara nyingine, na Mina alichukua bobo la maji kisha akamfungulia, na Strom akasema thank you, kisha akaondoka zake. Yani naona kabisa ndoto zangu vyenye zinatimia, alisema Fusum na kumshika mkono Mina akiwa anatabasamu. Baadaye waliweza kuja kuchukuliwa Kingston na Strom, kwani sasa waliishi nyumba moja, na hii ni baada ya Linda kuweza kuondoka pasina taarifa ya mtu zaidi ya mwaka sasa. Gari liliweza kufunguliwa na aliingia ndani Strom, kisha mlango mwingine ukafunguliwa akaingia Kingston. Strom alifungua kioo cha gari na Kingston akamwambia, na kuona leo umepata mdoli mpya wa kuuchezea. Strom alitabasamu kisha akamjibu, ndio, unamwonea wivu? Kwani wewe ulimwambia unamwigizia? Ila mimi simwigizii. Nataka nikuachie Sara ili tu tusiwe na ugomvi. Okay, vizuri, alisema Kingston, na Strom akaita.
Mina alitabasamu na akamwambia, nataka hiyo jezi yangu, hivyo upande ndani ya gari nikupeleke kwenu kanivulie. Kingston alifungua mlango na alimwita Sara kwa upande wake. Ingia ndani ya gari tusogeze basi. Alifungua mlango wa gari na kumwingiza ndani. Strom alitabasamu kisha akashuka ndani ya gari, kisha akamwambia, sisi tutakaa wote nyuma. Mina alitazama nguo aliyokuwa ameivaa na kutizama gari, kisha akamtazama Strom aliyeachia tabasamu. Alikaa na Strom, naye alikaa, kisha akamwambia, umenibana, hebu nikalie. Nini? Aliuliza Mina kwa hamaki, na Strom alimshika mkono kisha akamuinua na kumweka katika mapaja yake. Hapo akamwambia, dereva, twende sasa. Ndio boss, alijibu dereva na kutabasamu, huku macho ya Sara na Kingston yakiwa kwa Strom na Mina. Walifika na Mina alishuka haraka haraka. Usiniletee kesho likiwa lisafi, alafu uniote leo. Alifunga mlango wa gari na gari liliweza kuondolewa. Huyu mpuzi mjinga nini? Kwanza kanilazimisha kuvaa huo nguo, mara nifungulie maji, mara kuingia ndani ya gari, alafu ashindwe kumalizia sentensi yake. Mina alikumbuka Strom alivyomshika na kumkalisha katika mapaja yake. Kama umemaliza kutabasamu, ingia ndani huku kafanya usafi. Yaani kuanzia Sir Frank amefariki, sasa hivi umekuwa na kiburi sana. Ehe, nani alokuleta na hiyo gari? Mama, shikamoo. Naam. Strom alikuwa nyumbani na alikuwa akitazama juisi yake na kuchekacheka tu. Tesi alitazamana na Alex, kisha Tesi akampa ishara Alex azungumze naye Strom. Leo shuleni kumetokea nini? Alitabasamu na Kingston alijibu. Kampakata tu Mina kwenye mapaja yake. Yaani anacheka cheka tu kuanzia yupo kwenye gari hadi sasa hivi. Kampataje? Aliuliza Tesi. Ah, kampata tu. Kwani watu wanapatikana vipi? Hivi mnajua hata kama mnachokizungumza hakisikii? Aliwauliza Alex na wote walimtizama. Strom aliyekuwa bado akicheka cheka tu. Strom, aliita Alex na kumshika. Baba, kesho ni birthday party ya Sara. Sisi sote tunaenda huko. Sawa baba. Utampelekea Sara zawadi gani? Ya nini? Bro, Kingston yupo. Yeye ampelekea zawadi. Baba, kadi libaki moja, si ndio? Ndio. Nipe. Alimaliza Strom na kutabasamu. Eh? Alex alimtizama na baadaye walikuwa chumbani. Hivi kwa nini Strom yuko hivi eti? Na lini ameanza kumpenda Mina? Siku nyingi tu, hata Kingston pia mbona anampenda. Alijibu Alex na alijishika mdomo wake. Nini? Wewe unatania. Yaani wampende mtu mmoja Sara? Eh? Yaani wote wampende Sara, alafu wote wampende tena Mina? Tesi mke wangu, Muda wa kutafuta mtoto huu. Yalifika majira ya saa 12 za jioni na Strom alikuwa nje ya nyumba ya akina Mina. Nini wewe? Mamangu akikuta hapa mimi nitapigwa eti. Jana nilikusaidia na wewe leo nisaidie hii. Kavae twende. Wapi? Na usiku mi mama haniruhusu kutoka, Strom. Strom aliingia ndani ya jumba lile na hapo alimkuta mama yake mdogo na Mina akiwa anamtizama television huku akiwa anakunywa pombe na kuvuta sigara. Naitwa Strom. Ni rafiki yake na Mina. Leo kuna party ya mwenzetu, hivyo nimekuja kumchukua Mina niende naye. Mina alimtazama kwa mshangao na mama yake akajibu saa 7 isifike akiwa nje. Ndio. Strom alitabasamu. Strom, mbona mama pale? Kwa mama umeongea bila kuweka kigugumizi? Nimefanya hivyo. Hivyo hivyo, sio? Kavae. Nina uhakika pale kaongea vizuri kabisa. Aliendelea kulalamika Mina, na baada ya muda kidogo aliweza kutoka nje. Strom alitabasamu tu na kumfungulia mlango wa gari Mina. Walionekana wakiwa ndani ya ukumbi na Sara alikuwa akipokea wageni kwa tabasamu. Alex alikuwa anazungumza na Tesi. Usinywe mapombe, watakiwa kunywa dawa usiku kabla kulala. Alexi, naonja tu kidogo. Hapana, alijibu Alexi, na kisha akachukua glass ya wine akamrudishia mhudumu na kuchukua glass ya juice. Tess alipokea na kuanza kunywa. Ebu nisubiri hapa nikazungumze na mtu pale, na usinywe kingine tofauti na nilichokupatia, sawa? Sawa, alijibu Tess na kunywa juisi yake. Aligeuka upande mwingine na hapo alimwona Linda akiwa amebadilika sana. Alitabasamu na Linda akamfuata. Mambo, nashukuru kwa kunilelea mtoto kwa mwaka sasa. Haina shida. Linda, ulienda wapi bila taarifa? Jimmy, aliita Linda, na Jimmy naye aliweza kuja bwana. Tulionelea tukatembee kidogo nchi za nje kwa ajili ya kupata upepo mwanana. Sawa, karibuni. Kingston pia yupo humo ndani. Ngoja niwaangalizie, alisema Tesi huku akijaribu kuzungusha zungusha macho yake, na mwishowe alimwona akiwa anazungumza na wenzake. Stone, Stone, aliita kwa mara nyingi sana, na Kingston aliweza kugeuka na kumtizama. Aliacha tabasamu na kuanza kumfuata mama yake, akamkumbatia kwa furaha sana. Nilikumisi sana mama. Mimi pia mpenzi wangu, alijibu Linda na kuanza kumkumbatia mwanae kwa mara nyingine. Strom naye alikuja akiwa na Mina na kuweza kumkumbatia mama yake. Mina, aliita Tesi na kuweza kumkumbatia pia. Yaani leo umeonekana vyema sana. Asante. Hii nguo Strom kanipa, alijitetea Mina, na Tesi akasema umependeza kwa kweli. Wow, kabinti gani karembo hivi jamani, alisema Alex akiwa anakuja eneo lile bila kumwona Linda bwana. Mpaka natamani kuwa mdogo kama Strom tena jamani. Tesi, kipindi hicho kwa mfano ungekuwa wewe na Mina, mbona ningeenda kwa huyu? Una bahati tu, alikuwa tu Linda, hana ladha kabisa yule. Alex alicheka na alipogeuza macho yake alikutana uso kwa uso. Tesi alijizuia kutokucheka na kumtizama Alexi aliyesema, Linda vipi? Linda alimtazama tu na Strom pamoja na Mina wote nao walikuwa wakijizuia kucheka. Samahani, sikujua kama upo hapa, aliomba radhi Alex, na hapo aliweza kuja Sara. Oh, Sara, alisema Linda na kuweza kumkumbatia. Kitambo sana jamani, mkwe wangu. Sara alitabasamu kisha akamfuata Tesi na kumbusu shavuni. Mambo Mina? Poa. Sidhani kama una mwaliko wa kuja hapa. Angeingiaje kama hana kadi? Aliuliza Strom, na Alex akasema mimi ndo nimempatia kadi, kuna tatizo kwani? Hapana, hamna, nilikuwa nauliza tu, alijibu Sara na kutabasamu. Mina alimtazama Strom na baadaye akiwa pembeni akamuuliza, Strom, hivi unaniigizia kigugumizi au kwa nini? Aliuliza Strom huku akitabasamu. Strom, kwa sababu kwa mama uliongea vizuri na saa ile pale umezungumza vizuri, nimekusikia kwa masikio yangu, na hapa pia saizi tunaongea vizuri tu, aliuliza Mina. Strom alitabasamu kisha akamkonyeza na kuondoka zake. Huyu ananiigizia huyu eh? Alijiuliza Mina na kusema kwa nini sasa anaigiza? Strom, aliita Mina akiwa anamfuata, na mbele yake alisimama Fusum. Mina, uwi jamani, mbona wewe una umbo hivi? Yaani kaumbo kama kanguva. Alicheka Mina na kumwambia, hata umependeza dada Fusum. Sawa nimependeza, ila sio kama wewe jamani. Yaani utafikiri wewe ndo mwenye birthday party. Alizidi kucheka Mina, na alipogeuka alikutana uso kwa uso na Kingston akimtazama. Alimshika Fusum mkono kisha akaondoka naye eneo lile. Alex, sijui najisikiaje kama kichefuchefu hata sielewi. Twende hospitali au? Hapana, nyumbani tu nikapumzike. Sasa Tesi, nyumbani jamani, na unajisikia kutapika. Huko nyumbani mimi nitaenda kukupatia dawa gani sasa? Anti anajua dawa kunipatia. Lakini unakuwa mbishi sana. Ngoja kwanza nimuulize Strom kama ataenda nyumbani au atakuja mwenyewe. Alichukua simu yake na Strom alitoa simu yake iliyokuwa ikiita. Alipepesa macho yake na alimwona baba yake. Alikata simu kisha akatoka pale na kuweza kumfuata. Mamako ana hali sio nzuri, nampeleka nyumbani. Sasa unaenda au? Mimi mpaka nimrudishe Mina kwao ndo nije. Saa 6 uwe nyumbani. Ndio baba. Mama, nini shida? Hapana, usijali Strom, niko sawa mwanangu, alijibu Tesi, na hapo Mina aliweza kuja. Ndiyo mama. Mina, utabaki na Strom, mwekee umakini. Si tunatangulia nyumbani. Strom atakupeleka nyumbani. Msikae sana hadi kufika usiku, sawa? Sawa mama, alijibu Mina, na Tesi aliweza kuondoka na mume wake Alex. Strom alimgeukia na kutabasamu. Sasa nini? Si tumebaki wawili tu, na si twende mahali, alafu ikifika saa 6 na kurudisha kwenu. Twende wapi usiku huu Strom? Mina, twende nitakuonyesha. Alimshika mkono Mina na Mina alimpa mkono wake Strom. Mjinga wewe, mimi nimeshakwambia mimi sio kama Sara. Aliondoka na Strom alitabasamu. Kajeuri haka kama mama tu. Alishika mkono wake na mbele aliweza kumwona Sara Akimtizama na kusema, nashukuru Mungu ya kuwa na kutoa katika moyo wangu mdogo mdogo, japo naumia ninapokuona na bro. Wewe kulikoni, mbona unahema hivyo? Aliuliza Fusum, na Mina alimuomba, kama utaondoka kwenda nyumbani, kwa kuwa njia yetu ni moja, twende wote basi. Sawa, haina shida, ila bado mpaka saa 4 au saa 5. Kwani Strom kaenda wapi? Wewe ulikuwa na Strom? Mimi nataka niende na wewe, alijibu Mina. Ulikuwa muda wa kutoa zawadi na Sara alitabasamu huku akimtazama Mina. Nawashukuru watu wote kwa kufika hapa katika siku yangu pendwa hii. Kwa mama yangu na baba yangu wa kambo pamoja na mimi mwenyewe. Kwa furaha nilionayo kubwa kwa siku ya leo, ningependa kutoa nafasi ya upendeleo kwa wanafunzi wenzangu walioweza kufika hapa. Wao ndo wawe wa kwanza kunipatia mimi zawadi. Nimeona watano, kwa hiyo nitatoa nafasi ya kwanza kwa Strom Alex, kisha Kingston Alex, huku nafasi ya pili nitaitoa kwa Fusum Ali pamoja na Amina Swalehe. Tafadhali mwasindikize wapande stejini. Mungu wangu, nitatoa nini? Sina chochote, alisema Mina. Na hapo aliweza kusimama mfanyakazi mmoja aliyeagizwa na Sara. Aliweza kupanda stejini na wote waliweza kutoa zawadi, na sasa alibaki Mina tu. Mina, usitaki kuniambia huna chochote ulicholeta kwa ajili yangu. Sitaki kuamini kwamba jinsi ulivyopendeza umekuja tu kula na kunywa katika sherehe yangu kisha uweze kuondoka. Strom alitikisa kichwa chake na Mina alimtazama watu wote waliokuwa wakimtazama yeye tu. Naweza kuongea kidogo, alisema Mina, na Strom alimpa ishara ya atizame ndani ya pochi yake. Mina alifungua pochi yake na hapo palikuwa kuna boksi dogo jekundu. Alitoa na kuweza kumpatia Sara ambaye alisema, ningependa hii ndo iwe zawadi ya kwanza kuweza kuifungua. Alitoa maiki akampatia mhudumu kisha akawa anaifungua huku akimtazama Mina. Ilikuwa ni cheni ya dhahabu na hata Mina naye alishangaa akamtazama Strom aliyemkonyeza. Shika. Alionekana Mina akimkabidhi Strom jezi yake ya shule. Storm alipokea na kumwambia, jana ile cheni sijui ni nini kile nilinunulia cha mkono. Alitoa risiti Strom na kumpatia Mina. Nimenunua 700,000. Kwa hiyo? Aliuliza Mina na Strom akamuuliza, kwa hiyo tuseme umenibia? Maana mimi nina risiti, lakini nilichokinunua anacho mtu mwingine, na kila mtu anajua kwamba wewe ndio umempa, kwa hiyo wapaswa kuwa mfanyakazi wangu. Nini? Kama hutaki, rudishie pesa yangu. Kwani Strom, unataka nini juu yangu? Nitakwambia ninachokihitaji kutoka kwako. Ila kuwa kwanza mfanyakazi wangu. Pindi ninapokuwa mchezoni, huwa unanifuta jasho, unanifungulia maji na kunipa pole kwa siku 10,000. Nini we Strom? Sasa nitakuwa nakutumikia kwa miaka yangu mingapi? Si yote sasa mpaka itimie 700,000. Sawa, haya basi tufanye 15,000. Alisema Strom, na hapo hapo mwalimu akamuita. Strom, muda wa mazoezi ya basketball. Strom aliondoka zake na Mina akasema, pumbavu wewe. Naam.
Alionekana Alexi akiwa anakimbia resi kweli kweli na kuingia ndani ya gari akionekana mwenye furaha mno. Nimesha kununulia udongo na limao. Papai, nini kingine unataka? Aliuliza Alex na Tesi alitabasamu. Nataka kwenda nyumbani nikapumzike sasa, maana nimesimama pale hospitalini kwa muda mrefu. Chochote mke wangu kipenzi, nitafanya, alijibu Alex, na alikuwa makini sana na mkewe Tesi, na hii ni baada ya kupita miaka 3 akihangaika kupata mtoto wa pili, na sasa Tesi alikuwa ni mjamzito wa wiki 3. Mina! Alionekana Kingston akimuita Mina. Mina aligeuka akamtizama Kingston, naye alikuja uwanja wa basketball. Samahani, unaweza kupata muda kidogo leo kama dakika 20 hivi tuweze kuzungumza? Kuhusu nini? Aliuliza Mina. Tukitoka mazoezi baada ya dakika 10 hivi nitakuwa hapa nikikusubiria. Aliondoka na Mina akasema, hawa watoto wa Alexi kwani wananichezea mchezo gani tena? Alitikisa kichwa chake na Strom alimfuata na kumuuliza, amekwambiaje yule? Strom, unaonaje ukiacha maigizo ya kunipindisha pindisha, yani kupindisha pindisha shingo yako na uwe unainyosha sasa kama hivi? Ndio. Alijibu Mina na Strom akairudisha shingo yake kisha akamwambia, muda bado. Mina, ukifika muda nitakuwa vile utakavyo. Strom alitabasamu na kumwambia, dakika 10 watu wakitoka uwanjani mimi nitarudi nikusubiria hapa sababu nina kitu cha kuongea juu yako. Mina alitabasamu tu na kutikisa kichwa chake. Strom alirudi ndani ya uwanja na baada ya dakika 10 kupita alimkuta Kingston. Vipi? Mbona uko hapa? Kwa hiyo mimi namuita yeye, afe anakutuma wewe uje. Nani? Aliuliza Strom na Kingston aliondoka zake. Kamuita nani huyo? Alijiuliza, kisha akachukua mpira wa basketball na kuanza kucheza zake. Ilipita lisali moja na Strom alitabasamu na kusema, huyu mwanamke hanijui kweli. Tuone kama hatakuja. Alizidi kucheza zake na alionekana Sir Given akimuulizia Strom. Nani kamwona Strom hapa? Wote wakajibu hakuna aliyeweza kumwona Strom. Mbona ana tabia kuondoka bila kuaga sasa? Babake namjibu uje kwenye simu. Kingston, mdogo wako yuko wapi? Ah, sijui mimi, alijibu Kingston na kutoa kitabu chake huku akianza kusoma. Mina alikumbuka ya kwamba Strom alimwambia baada ya dakika 10 atarudi uwanjani, hivyo atamsubiria. Haiwezekani akakaa huko zaidi ya lisaa. Baada tu ya Sir Given kuondoka, na Mina aliamka na kutoka nje ya darasa. Kingston alimtazama kwa hasira na kufunga kitabu chake. Huyu atakuwa mwenda wazimu huyu. Ulisikika mdundo wa mpira na mlio wa viatu. Alifika na alimkuta Strom akiwa anacheza zake mpira. Sijawahi kumsubiri mwanamke kwa muda mrefu hivi. Huyu ndo wa kwanza eti. Alirusha mpira na kuanza kufunga goli. Alitabasamu na Mina akamwambia, wewe ni kichae? Kwa mfano nisingekuja ingekuwaje? Ningekusubiri hadi siku ambayo ungekuja, alijibu Strom na kumsogelea Mina, kisha akampatia kitaulo kidogo cha kumfuta jasho. Ona jasho ulivyoloa sasa.
Kaoge tu, hata nikikufuta haitakusaidia. Nitaenda kuoga, ila nifute kwanza jasho. Mina alianza kumfuta Strom na Kingston alikuwa mlangoni anawatizama tu. Unachekacheka nini sasa? Mina, mimi nishamkosa Sara. Sitaruhusu nikukose na wewe. Nachukiaga sasa mimi kusimama upande wa na kadhalika, yani kwa kuwa umemkosa Sara ndo unipende mimi, si ndio? Basi samani, huenda nimezungumza vibaya, lakini nachomaanisha ni kuwa sipo tayari kukupoteza wewe kwa mwanaume yeyote yule kwa sababu nakupenda. Na sijui nimeanza lini kukupenda, ila ninachojua ni kuwa nakupenda sana. Mina alibaki akimtazama Strom kwa muda na Strom akamshtua. Usije ukamwangalia mwanaume mwingine kama unavyoniangalia mimi leo, kwa sababu macho yako yamejaa uchokozi sana. Na kwa siku ya jana, Mina, nilipenda sana. Aliinua mkono wake kisha akapitisha katika tumbo la Mina. Tumbo lako kwani linaonyesha vyema kitovu chako? Mina alisogea nyuma na taulo liliweza kudondoka. Aliondoka mbio mbio na kumpita Kingston. Strom alitabasamu na kuokota taulo lake, aliondoka zake na kumkuta Kingston mlangoni. Vipi? Kuna kingine unachosubiri kukiona? Strom aliondoka na Kingston alitabasamu na kusema, nimekuachia Sara na sasa uko kwa Mina, unafuata nini tena? Alitikisa kichwa chake na kusema, mimi sio kama mama yangu, siwezi kukuachia Mina na nataka ujue ya kuwa Mina ananipenda mimi. Sasa nitakuthibitishia. Mina alikuwa darasani na kila mara alikuwa akikumbuka tu mkono wa Strom uliopita katika tumbo lake. Shindwa shetani, shindwa shetani, shindwa! Alitoa mtihani wake akitaka kuanza kusolve na ghafla aliweza kuona mkono wa Strom ukishika tumbo lake. Strom! Ah! Aliita kwa sauti na kujikuta amesimama huku darasa zima likimtazama. Nini shida? Mbona umeniita kwa sauti? Aliuliza Strom, naye akasimama. Mina alijikuta akishindwa kuongea akitazama darasa zima. Niko nje shemeji yenu naenda kuzungumza naye, alisema Strom, kisha akamshika Mina mkono na kuondoka naye, huku wanafunzi wa kiume wakipiga miruzi darasani kwa kumfagilia Strom. Wewe, nini shida? Hata kama unanifikiria unapaswa kunifikiria taratibu, sio kwa makelele uliyopiga darasani. Strom, nakuomba usije ukanishika tena tumbo langu. Sitaki tabia zako mbaya. Sawa, samahani, sitorudia tena. Ndo hicho tu au kuna kingine? Ndo hicho tu, alisema Mina akianza safari ya kuondoka, na Strom alimshika mkono kisha akamvuta kifuani mwake. Unajua ni mjinga kweli. Yaani sehemu ambayo unasisimka nikikushika alafu ananiambia nisikushike, nitaachaje sasa kwa mfano? Aliuliza Strom na kumshika tena Mina kwa mara nyingine pale tumboni. Strom, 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 aliita Mina kwa shida na Strom alitabasamu kisha akamwambia, naona leo wewe ndo una kigugumizi. Alimwachia Mina kisha karudi zake darasani. Mina alijikuta akiishiwa nguvu huku akihema kwa nguvu na kutaka kukaa chini. Fusum alimwahi na kumshika mkono. Nini shida, mbona hivyo? Dada Fusum, aliita Mina na kumuuliza. Kwa nini Strom ananishika tumbo langu? Najisikia mwili wote unaishiwa nguvu. Mina, mwanaume unayempenda hata akianza kukukaribia tu, moyo wako huwa unadunda sana. Hayo ndo mapenzi ya kweli. Sasa mimi nitampendaje Strom wakati nilishampenda Kingston? Ni ndugu eti. Kwani ulishawahi kulala na Kingston? Hapana. Haina tabu, hata ungelala naye. Unajua moyo wa mwanamke huwaga unabadilika kwa sekunde chache tu, na umpenda mtu kwa dakika chache vile vile. Mina, Abe, Strom amekwambia nakupenda? Ndio. Mimi nina furaha kwa ajili yako. Alimkumbatia Mina na Sara aliweza kuyasikia mazungumzo hayo, na hapo alijishtukia baada ya kuona machozi yanamtoka. Mina, mamako aliweza kumpata babangu na kumwacha mamangu akiwa na huzuni. Mimi siwezi kukuachia wewe Strom, yani sitaki hata siku moja kukuona ukiwa na tabasamu katika uso wako. Yalikuwa ni maneno ya Sara. Tembea taratibu bana. Alex bana, mimi mpaka unaniboa eti. Unanichunga sana hadi inazidi sasa. Ndo nini hii sasa? Kushuka ngazi hivi tatu mpaka wanishika mkono. Ona watu wote wanatushangaa sisi tu. Tesi wewe vipi? Alex, kwa nini? Kwani tunachepukiana hapa? Wewe si mume wangu? Ndio, na wewe ni mjamzito. Kwa lazima nikuwekee umakini. Nimehangaika kukupatia mimba ndani ya miaka 3. Alafu sasa hivi umepata mimba, nianze kuona aibu. Afu nyie mnaoshangaa shangaa. Tesi mimi ni mke wangu, sio mchepuko. Sasa sijui mnashangaa shangaa nini? Na ni mjamzito. Ndio maana namwekea umakini zaidi. Kwa hiyo msitutazame hivyo bwana. Mke wangu ni wa kwangu tu. Na mwanangu hapendi. Ah, Alex, aibu gani tunatiana? Alisema Tesi huku akijifunika uso na kushuka ngazi haraka haraka akielekea kwenye gari. Taratibu ya mwanamke pumbavu. Usije ukaniumizia mtoto mimi. Tesi alifungua mlango wa gari na kuingia ndani, kisha akavuta pumzi ndefu sana. Hapa mimba mpaka ifikishe miezi 9. Mbona dunia nzima ishajua nina mimba mie? Ka. Afu maswala mimi naongea, wewe unakimbilia kimbia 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 kimbia, wakati mimi naonekana kama vile kichaa kwamba mimi nazungumza mwenyewe. Aliuliza Alex, na Tesi alifunika kichwa chake vizuri. Wacha kufunika bichwa lako hilo. Funika tumbo mtoto apate sasa asipate baridi. Kwamba tumbo langu limetoboka au? Afu Alex, umekuwaje kwaje wewe? Nikuulize wewe. Mbona mimba ya Strom hukuaga hivi bana? Huyo mtoto nimehangaika naye kitandani kwa miaka mitatu, miaka mitatu, wakati Strom sikumaliza hata wiki. Alishaingia. Kwa hiyo lazima nimwekee umakini yeye pamoja na wewe. Unanikera sasa Alex, alisema Tesi na kujifunika tumboni. Mtoto usijali kuhusu mama yako. Yeye mwenyewe hajui umuhimu wako mwaya. Baba atakulinda wewe. Utazaliwa ukiwa mzuri na afya njema sana. Wachana ili mama lako. Oh, ah. Alivuta tu pumzi Tesi na kumtizama Alex alikuwa na tabasamu. Tesi alitabasamu. Alex unanikera, alafu unanifurahisha pia mume wangu, nakupenda. Nakupenda pia mama K wangu. Naam, tukirudi kwa Linda. Sikia. Leo ndio siku ambayo unapaswa kunitambulisha mimi kwa Kingston kama babake. Nitafanya hivyo sijali, Linda alijibu aliyekuwa kifuani kwa Jimmy. Mipango ya kumtenganisha Tess na Alex imeshaanza kwa muda wote kuanzia wiki 2 zijazo. Tutaanza michakato. Naam, tukirudi shuleni. Mina aliita Strom na Mina alisema, mi namchukia huyu jamani, basi tu. Alisimama barabarani na kumtizama Strom alikuwa ndani ya gari. Gari ilisimamishwa na akashuka. Nikupeleke nyumbani. Leo sitakupakata. Utakaa kwenye siti mwenyewe. Kingston kaja kuchukuliwa na mama yake. Sitaki mimi, nitaenda kwa miguu. Kwani lazima nipande gari yako wewe vipi? Kama utapanda ndani ya gari, nitakupunguzia 20,000 kwenye ile deni letu. Fikiria unipe jibu. Strom alifungua mlango Na Mina alipiga miguu yake kisha ilibidi tuingie ndani ya gari. Nashukuru kwa kuingia. Alifunga mlango na kisha akaanza kuzungumza. Dereva, ulisema gari bovu leo, ndio maana unatembelea spidi ndogo, maana sasa da umeongeza spidi ya gari. Ah, nilisahau bosi, napunguza. Alijibu dereva na kupunguza mwendo. Alimgeukia Mina akitaka kumsemesha na Mina akamwambia, wewe usinisemeshe. Po po po, sitaongea kitu. Alijibu Strom na kutengeneza kioo kwenye gari. Alitengeneza vizuri huku akiweza kumgeuzia Mina. Alafu mimi sipendeleagi siti ya mbele, alisema Strom na kurudi kukaa siti ya nyuma aliyokaa Mina. Mina alikaribia kufika kwao na akasema, nishushe hapa, nikienda mpaka mlangoni mama atanigombeza. Strom akamwambia sawa, na dereva akasimamisha gari. Mina alitaka kuondoka na Strom akamwahi kwa kumshika mkono, kisha akampiga busu la mdomo kwa sekunde kadhaa na kumwambia, Mina, samahani, nimeshindwa tu kujizuia ila sitarudia tena. Mina alishuka ndani ya gari haraka haraka na kushika mdomo wake. Bosi, unafujo wewe? Strom alitabasamu tu baada ya kuambiwa na dereva wake. Ni kazuri akakademu, hatari hatari. Ah, bosi safi tu. Afu shape hizo wanakuwaga watamu au hatari. Alimalizia yule dereva wake. Strom alitabasamu tu na aliporudi nyuma alimkuta mama yake akiwa amepiga magoti huku baba yake akiwa amekaa kwenye kiti. Hodi. Alipiga hodi na baba yake alimtizama tu. Nini shida? Strom, nimemwambia babako kila kitu kuhusu wewe. Piga magoti, mtake radhi babako. Baba. Wewe, nyosha hiyo shingo na usizungumze kwa kuniektia leo. Strom aliweka chini begi lake kisha akanyosha shingo yake na kupiga magoti. Baba, mama hana kosa lolote. Lilikuwa ni wazo langu tu. Kwa nini uliamua kunifanyia hivyo Strom? Ulidhani nitakukataa? Sorry baba. Zilikuwa ni akili za kitoto tu. Ila sitorudia tena. Wajua nilipokuwa nikikuona na bro, niliamini kwamba sio kwamba hujui wapi nilipo, bali ulikuwa unaona aibu kwa sababu nipo katika hali ya tofauti na bro. Lakini nilipoona nikiwa na miaka 11, mama ndo alikuwa anahangaika na mimi kwenye mahospitali yote kwa ajili ya kuweza kufanya shingo yangu ikae poa, na alifanikiwa. Nisikilize Strom, sijapendezwa na tabia zenu wote wawili, haswa haswa huyu mamako Tess. Samahani mume wangu, sitarudia tena. Kweli, muulize hata Strom kama nitarudia. Alex alitabasamu na Strom naye alitabasamu akimtizama mama yake. Kwani nimeongea ujinga? Aliuliza Tesi, na Alex alikwenda kumuinua mkewe huku akitikisa kichwa chake. Unajua Tesi, unaombaga msamaki ajabu ajabu sana. Baba, mbona mimi nimeachwa hapa chini? Mwambie mimi nakuinue. Alijibu Alex na kuondoka zake. Mzee huyu. Alitabasamu Strom akainuka zake akiwa huku ana furaha. He, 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 he. Wapi, wapi baba? Wapi waenda kuchumbia au? Aliuliza Tesi akimtizama mwanae aliyekuwa tofauti sana siku hiyo, akionekana kunyosha shingo yake, kuacha tabasamu mdomoni na kunukia zaidi. Mama, leo tunaenda kwenye michezo, kwa hiyo nitachelewa kurudi.
Na uhakika kwenye hilo begi lazima kuna vitu utakuwa umeweka humo Strom. Baba bwana, mbona hivyo? Aliuliza Strom akiweka begi lake pembeni na mama yake na kumimina chai. Strom mwanangu, mimi nakwambia kipindi namfukuzia mama yako alinilia sana pesa zangu huyo. Hadi siku moja alinilaza mimi na njaa kabisa kabisa. Wanawake sio watu wazuri unajua. Baba, mimi nitalalaje na njaa? Eh? Wewe mama mnajaza pesa kwenye akaunti yangu kila mwisho wa mwezi. Mimi naonga tu. Mpuzi wewe. Yaani wewe jinga sana wewe. Yaani sisi tunakuwekea hela wewe unaenda kuonga, si ndio? Alisema Alex na kumpiga na kijiko kichwani mwanae. Alex, usinipigie mwanangu kichwani. Mama kaniumiza, alideka Strom na kumlalia mama yake begani. Pumbavu wewe. Miaka 19 kasoro sijui unadeka nini? Libaba lizima. Sema ngoja mtoto wangu wa kike anakuja. Uone kama hatajitekeza, mtoto wa kike atajitekeza kwangu, mpumbavu wewe. Mnaenda kuadapt mtoto? Aliuliza Strom. Nikaadapt? Uliambiwa sina mbegu. Nishamshibisha mamako kitambo tu. Kataanza kutematema mate siku sio nyingi. Alijisifia Alex na Strom alisema, wow, libaba langu hilo hatimaye limefanikiwa. Da, piga makofi, piga makofi, afu niletee zawadi. Nilifanya staili zote eti. Mpumbavu nyie wawili. Mnaongea nini? Upumbavu gani hapo? Maneno gani unamwambia mtoto? Alafu mnanisema niko papa, wajinga nyie. Nitamwambia Mina asifanye chochote na wewe, sababu utakuja kuhadithia tu. Tesi aliinuka na kuondoka zake. We mama wewe, aise ujue ukiniharibia kwa Mina. Ah, jibu lenye sijapewa mpaka leo. Strom aliita babake akiwa anaendelea kunywa chai. Unajua Mina naona anakufaa sana kuliko hata Sara. Najua baba. Sema jeuri sana yule. Yaani ni mjeuri. Nani jeuri? Mina. Mimi nina furaha sasa ya kuwa umempenda mwanamke mwingine kwa sababu yule Sara. Yaani mimi basi tu, lakini sikuwa nikimpenda hata kidogo. Samahani baba, nilikuwa nikikukera wewe na mama pia. Nilipokuwa katika mapenzi mazito sana na yule Sara. Sasa hivi najitahidi kumpenda Mina kuliko hata ninavyompenda Sara. That is good. Ah, baba unaenda wapi? Wewe mtoto wangu. Ujiona kuna mtoto wangu wa kike amesusa kula. Naenda kumletaje kula? Hata siku moja usije ukala wewe wakati Mina amesusa kula. Atasema una roho mbaya. Sawa. Sawa baba. Nakuelewaga, shukrani sana. Haya poa. Alicheka Alex na kuondoka zake akiingia chumbani. Tesi mke wangu. Alimkuta Tesi akiwa kitandani. La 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 la. Umechukia? Alimsogelea na kumbusu. Sitarudia tena mke wangu kipenzi. Twende basi tukale. Mimi nina njaa eti. Na si unajua jana nilimrutubisha mtoto, sikula chochote zaidi ya maziwa tu. Twende mwaya mke wangu. Alimuinua Tesi na Tesi alikuwa akilalamika. Alex, wewe mambo ya chumbani unamwambiaje mtoto? Msamehe mume wako basi, mpuuzi atarudia tena. Waliweza kurudi tena mezani na Alexi akimkonyeza mwanae Strom na kuanza kumlisha mkewe. Leo nikuleteni nikirudi kazini. Sitaki kitu mimi. Kweli? Ndio. Sawa, kula basi. Na wewe kula sasa, ulisema una njaa? Ndio nayo. Alijibu Alex kisha naye akaendelea kula.
Usum. Naam, alionekana Strom kule shuleni akimuita. Shule nzima siku hiyo ilikuwa ikimshangaa tu Strom, kwani aliacha kuact sasa na kuwa normal tu kawaida. Umenionea Mina leo? Ndio. Hujamwona kwani? Hapana. Sijamtia machoni kabisa. Sijui kwa sababu leo hatujengei darasani kabisa. Watu wanashughulika, tuna maandalizi ya michezo. Hivi, Strom, mbona leo hauna kigugumizi, unaongea vizuri? Ukinionea Mina, mwambie namtafuta. Aliondoka Strom na akasema, haka kadem kananikimbia au usitake kunikimbia, ni busu lake la kwanza, ndo maana ananionea aibu. Alinita kucheka Strom. Katakuja tu kenyewe, ngoja. Magari yaliweza kuja matatu na moja lilikuwa ni la wachezaji, huku mawili yakiwa ya washangiliaji. Waliweza kuingia wote isipokuwa Strom tu kwenye gari la wachezaji hakuwa akionekana. Kingston, Strom yuko wapi? Kwa nini mnapenda kuniuliza maswali mimi habari za Strom ikiwa kila mtu anaishi kwenye nyumba yake? Alisema Kingston baada ya kuulizwa na Sir Given, na Sir Given alitikisa tu kichwa chake. Simumtazame kwenye hayo magari mengine. Strom yupo huku? Aliuliza mwalimu, na jibu lilikuwa hapana. Hatimaye alikwenda kwenye gari alilokuwepo Mina na wala Strom hakuonekana. Huyu mtoto ana matatizo huyu. Alichukua simu yake na kumpigia baba yake. Samani, Strom haonekani shuleni. Sasa hatujui kama amekuja huko nyumbani au la. Sipo nyumbani mwalimu, nipo ofisini. Ila Mina atakuwa anajua mahali alipo, muulizeni yeye. Sawa. Alikata simu na kisha akamwita Mina. Mina! Saa. Njoo. Strom yuko wapi? Strom? Mimi sijaonana naye kabisa leo. Babake amesema tukuulize wewe, utakuwa unajua mahali alipo Strom. Kwa nini niulizwe mimi? Aliuliza, na hapo alikumbuka Strom alimkuta wapi siku aliyokuwa akitafutwa. Hebu ngoja kidogo. Alishuka ndani ya gari kisha akarudi tena shule ndani ya uwanja huku akiita Strom, Strom. Naam, alitikia Strom nyuma yake, na Mina alishtuka. We mjinga, umenishtua eti. Strom alimvaa mdomoni kwa dakika moja kisha alijitoa akiwa na hema. Usiku kucha nilikuwa nawaza tu kufanya hivi, hata sikulala kabisa. Twende sasa, alisema Strom. Alimshika Mina mkono na Mina aliutoa mkono wake. Mimi sitaki, taki, sitaki. Kama utaki mbona ulitulia? Mjinga wewe, kwenda huko. Aliondoka zake na Strom alitabasamu huku akimfuata nyuma. Strom yuko wapi? Anakuja mwalimu, alijibu Mina na kuingia ndani ya gari. Strom alitaka kuingia na Sir Given akamwambia gari la wachezaji lile kule, hili huku la washangiliaji. Sawa, alijibu Strom na kutabasamu, kisha akaelekea mahali lilipo gari la wachezaji. Sir Given alimtazama Mina aliyekuwa akifikiria jambo huku akizingatangata lipsi zake na kwenda gari la wachezaji. Akamkuta Strom akiwa anashika lipsi zake kwa mkono, kisha akazitizama na kutabasamu. Mpumbavu huyu mtoto Alex. Mpumbavu huyu mtoto Alex. Mpumbavu sana huyu. Alishikwa na hasira mwalimu akimtazama Strom aliyekuwa hana habari naye. Walifika sehemu husika na wanafunzi wengi wa shule ile, macho yao yalikuwa kwa Strom na Kingston. Walianza kucheza na Strom alimtizama Mina na kisha akamwambia ya kwako hii. Alifunga goli na kushangilia akimtazama Mina na kumkonyeza. Ananikera mimi, Alisema Mina na kupeleka macho yake sehemu nyingine. Kingston alimtazama Strom kisha akamtizama mguu wake na kutabasamu. Strom aliweza kupewa mpira na wakati anaelekea karibu na kikapu cha kufungia, Kingston aliruka makusudi na kumpandia kwa juu huku akimkanyaga mguu wake. Ilisikika kelele ya maumivu iliyotoka kwa Strom na kuachia mpira. Sir Given aliliona lile na akasema, hawa watoto wa Alexi wapumbavu wote hawa. Strom, unaweza kuendelea? Aliuliza Sir, na Strom alijaribu kusimama na kusema ndiyo, japo kwa muda mchache tu. Sawa, alijibu Sir Given, huku Mina alikuwa akilalamika. Sasa sikaumia, anachezaje tena? Alimtizama mguu wake na Strom alivutavuta tu pumzi ndefu. Kingston alimtazama mguu na akatabasamu. Na hapo Mina alijua ni makusudi kabisa Kingston amemuumiza mwenzie. Mpira ulianzishwa tena kwa mara nyingine na Kingston hakuwa akiujali mpira, yeye alikuwa biza akiutazama mguu wa Strom. Alimpushi kijana mmoja aliyekuwa karibu naye na kijana yule aliweza kumkanyaga tena Strom mguuni. Strom alidondoka chini na kuanza kugugumia kwa maumivu. Katika hali ya kushangaza, Mina alijikuta katikati ya uwanja na kilisikika kibao kilichotua shavuni mwa Kingston. Kisha Mina akabaki anamtizama tu. Mina alimfuata Strom aliyekuwa akishangaa ni kipi kinaendelea. Na wewe umeshaumia alafu unang'ang'ania kucheza ndo nini? Aibu gani hizi? Alisema Sir Given, na Mina pamoja na Strom walitolewa uwanjani. Kingston alimtazama Mina kisha akaisha kutabasamu tu. Wewe unaumia alafu unacheza cheza tu. Nacheza nini jamani? Na tayari nipo nje ya uwanja, sasa nacheza nini? Wewe umenitoa? Aliuliza Strom, na Mina alitazama mguuni. Huyu mpumbavu amekuumiza eti? Ndio. Strom alimsogelea Mina usoni. We, Strom, nitakupiga kichwa ukinibusu. Sawa, sawa, alijibu Strom na kurudisha kichwa chake nyuma. Naam. Mina, Kingston pamoja na Strom wote walikuwa ofisini na Sir Given alikuwa akiwatizama tu. Hivi mnajua nyinyi kama mmeaibisha shule? Haswa wewe Mina ndo unayeonyesha utovu wa nidhamu kabisa. Strom alikuwa akimtazama tu Mina aliyekuwa ameinamisha kichwa chake chini. Kingston, na wewe ulifanya makusudi kabisa kumkanyaga mwenzako. Nilikuona na ulirudia tena kwa mara ya pili, na adhabu yenu ni kusafisha uwanja wote wa basketball na football. Watachoka, alisema Strom, na Sir Given akamuuliza, watachoka au mtachoka? Mimi sijafanya kosa lolote saa. Wakati watu wanaenda, wewe ulikuwepo wapi? Mina alicheka kidogo na kufunga mdomo wake. Sorry sir. Nimesema hivi, ndani ya siku 3 pangae, yani muda wa break, nyinyi kufanya usafi tu. Sawa? Ndio. Ndio. Ndio mwalimu. Walijibu wote watatu na kurudi darasani. Mina alikuwa akicheka tu kila akimtazama Strom. Unacheka nini sasa kwa mfano? Hamna, sinacheka, wewe vipi? Hebu kafunge mlango wa darasa. Kwa nini umeuacha wazi? Na wewe ni wa mwisho kuingia ndani. Mina alisimama akiwa anakwenda kufunga na Strom alisimama. Mina alipofunga mlango na kugeuka, alikutana na busu la mdomo kutoka kwa Strom. Darasa zima likasema watu woyo. Kelele darasani za Strom kushangiliwa zilisikika. Strom alitoka kwenye mdomo kisha akamwambia, hiyo ndio njia bora ya kukunyamazisha. Alirudi kuketi zake kwenye kiti na Mina alikuwa anamtazama tu. Unakuja kukaa unikufuate? Mina alirudi kwenye dawati lake na kukaa. Mina, aliita Strom, na Mina aliweka daftari mdomoni mwake. Alicheka Strom, na wakati huo macho ya Kingston pamoja na Sara yalikuwa yakiwatizama kwa hasira kali sana.